So this morning we're going to be sharing something concerning integrity.
Asubuhi ya leo tutakuwa tukishiriki jambo linalohusu uaminifu, uadilifu.
Yes, integrity. Tell your neighbor integrity.
Mwambie jirani yako uadilifu.
Tell your neighbor again integrity. Somebody's not telling the neighbor.
Mwambie jirani yako tena uadilifu.
Yes. Okay, so we'll go through a few things on integrity, and I'm asking you to go with me in every step. And I believe that the Holy Spirit is here to speak something into our lives. I believe also the Holy Spirit is here to speak to my life too.
Kwa hivyo tutapitia mambo kadhaa katika uadilifu na kuomba uende pamoja nami na Roho Mtakatifu atakwenda pamoja nasi.
Amen.
Amen.
Okay, so I think we can be asking ourselves whenever we hear the word integrity, what comes to your mind?
Pale unaposikia neno uadilifu, nini kinakuja kwenye ufahamu wako?
To some of us, it can mean good morals.
Kwa baadhi yetu inaweza kuwa ni maadili mazuri,
To some of us, it can be honesty.
kwa wengine inaweza kuwa ni ukweli,
To some of us, it can be trustworthiness.
kwa wengine inaweza kuwa ni kuaminika.
But integrity, I think it's beyond this and above.
Lakini uadilifu ni zaidi ya haya yote.
In Latin, I've been going through the definition of integrity, and in Latin it means integrated or complete.
Katika lugha ya Kilatini inamaanisha kukamilika ama kuunganika.
So the simple definition of integrity that I'm trying to share with you this morning is, it is the idea that an individual's outward behavior is consistent with his or her deeply held values.
Maana rahisi ambayo nataka kuwashirikisha leo ni ule muonekano wa nje wa mtu unaendana sawasawa na imani zake za ndani.
His deeply held values. Okay.
Amali zake ama thamani zake za ndani.
Okay. Or in a simple illustration, I can say integrity can be defined as what you see is what you get.
Kwa lugha rahisi, uadilifu ni kile unachokiona ndicho unachokipata.
If you see this as a handkerchief, and if you take it, it's a handkerchief.
Kama unaona hicho ni kitambaa na unakichukulia hivyo, basi kinakuwa hivyo, ni kitambaa.
Or I can say doing the right thing in consistency to the truth inside of you.
Ama kufanya kitu sahihi sawasawa na ukweli ulioko ndani yako.
When we speak of integrity, there is no way we can leave out excellence.
Tunavyozungumzia uadilifu, hakuna namna tunaweza tukaacha nje ubora.
And when we speak of excellence, everybody can have their own definition of excellence. But to me, when I think of excellence, I see to a point where somebody gives their best in whatever they are doing.
Ya, kila mtu anaweza kuwa na maana yake ya ubora, lakini kwangu nikizungumzia ubora ni mtu kutoa kile kilicho bora zaidi anachoweza kutoa.
And so integrity is a character
Kwa hivyo uadilifu ni tabia
which needs to be worked on with diligence and be improved daily from the small things we do.
ambayo inatakiwa kufanywa kila siku katika kila mambo tunayoyafanya kwa bidii.
And whenever somebody has integrity, they will always see success in everything they do.
Na kama mtu anao uadilifu ataona mafanikio katika kila jambo analolifanya.
And integrity is very, very important in the marketplace.
Na uadilifu ni muhimu sana sokoni.
When I say in the marketplace, I can mean in the corporate world or in anything that you do that can be beyond the things of the church.
Na nikisema sokoni namaanisha katika kila kitu unachokifanya nje ya kanisa, katika biashara na kazi.
So let's have a reading from Psalms chapter 15, from verse 1 to verse 4.
Tusome Zaburi sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Lord, who may dwell in your sacred tent, who may live on your holy mountain? The one who walks in blameless, who does what is righteous, who speaks the truth from their heart, whose tongue utters no slander, who does not wrong to a neighbor and cast no slur on others, who despises a vile person but honors those who fear the Lord, who keeps an oath even when it hurts and does not change their mind.
To verse 5. Can we go to verse 5?
He that putteth not out his, he that lends money to the poor without interest, who does not accept a bribe against the innocent, whoever does these things will never be shaken.
Whoever does these things will never be shaken. So we're going to be speaking some of the values from those scriptures. And just to begin with, I'd love to speak something on something we call little lies or deceit.
Kwa hivyo tutakuwa tukizungumzia baadhi ya mambo kutoka katika mistari hiyo, lakini pia tutaongelea kitu kinaitwa uongo mwepesi mwepesi.
Okay, so prosperity is a character that is built from sound mind coming from the truth of the Word of God.
Hivyo mafanikio ni tabia inayojengwa kutokana na mambo yanayotokana na neno la Mungu, kweli inayotokana na neno la Mungu.
And if we are seeking prosperity in our lives, it means we need to walk in integrity.
Na hivyo kama tunatafuta mafanikio katika maisha yetu na maisha, tunapaswa tutembee katika uadilifu.
So there's a moment in life I think you can meet people being saying that there is a black lie and there is a white lie.
Kuna wakati katika maisha utakutana na watu wakisema kwamba kuna ukweli mweusi na ukweli mweupe,
Of which I don't think it's true. A lie is a lie.
kitu ambacho sidhani ni kweli. Uongo ni uongo,
And always lies break trust.
na mara nyingi uongo huvunja kuaminika.
Just a good example is when you lie to somebody the first time, for them to regain trust again of you, of what you're saying, it's not going to be easy.
Mfano mzuri ni kwamba ukimdanganya mtu kwa mara ya kwanza, sio rahisi tena kukuamini.
Like the next time you'll speak something and you tell them, the other one was just a lie, but this time I'm telling the truth.
Kana kwamba utaambia, wakati uliopita niliongea uongo, lakini sasa naongea ukweli.
But who will believe that is the truth?
Lakini nani ataamini kwamba huu ni ukweli?
If you already created small, small lies in consistency, how will they believe it's the truth this time?
Kama ulishazungumza uongo huko nyuma, nani atakayeamini kwamba sasa ni kweli?
A good example is when people say it's a small lie, if we are in a company working and everybody is giving a small lie,
Kama tupo kazini kwa mfano na kila mtu akawa anaongea uongo mdogo,
how do you see that impact to the leader or the manager of that company?
unaonaje madhara ya hicho kitu kwa kiongozi wa hiyo taasisi ama kampuni?
Because the small, small compilation of those small lies, they bring a bigger impact to the organization or to the work that you're doing.
Kwa sababu uongo mdogo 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 ukiunganishwa unapelekea madhara makubwa katika kazi inayofanywa kwa pamoja.
There is a Jewish saying that says, proverb that says, a half-truth is a whole lie.
Kuna methali ya Kiyahudi inayosema kwamba uongo nusu ni uongo kamili.
A half-truth
Ukweli nusu ni uongo kamili.
is a whole lie.
Ni uongo kamili.
So if we are seeking integrity,
Hivyo kama unatafuta uadilifu,
we should seek to be brutally honest
tunapaswa tuwe wa kweli kweli kweli,
and build a character that will carry us.
na tujenge tabia ambayo itatubeba.
Lies always break the trust bond.
Uongo siku zote huvunja ukweli.
So can we have the reading from Colossians chapter 3, verse 9 to 10?
Tusome kutoka Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Do not lie to each other, since you have taken off your old self with its practices, and have put on the new self, which is being renewed in the knowledge in the image of its creator.
Amen. So the Bible is reminding us, because we have a renewed mind, because we have a renewed life, we should walk in truthfulness.
Biblia inatukumbusha kwamba kwa kuwa tunayo maisha yaliyofanywa upya, tunatakiwa tutembee katika ukweli.
And if we are professing to walk in the newness of life,
Na kama tunashuhudia kutembea katika maisha yaliyofanywa upya,
we cannot forsake being honest.
hatuwezi kusahau kuwa wa kweli.
Can we also have the reading from Ephesians chapter 4, verse 25?
Tusome Waefeso sura ya 4 mstari wa 25. Waefeso sura ya 4 mstari wa 25.
Therefore, each of you must put off falsehood and speak truthfully to your neighbor, for we are all members of one body.
So Ephesians also is reminding that each one of us should put away falsehood and speak truthful.
Waefeso inatukumbusha kwamba kila mmoja wetu aweke pembeni uongo na kuongea kwa ukweli.
So integrity,
Hivyo uadilifu,
as I said in the beginning, it's a character that needs to be built
kama nilivyosema hapo mwanzo, kwamba ni tabia inayotakiwa kujengwa
and it's supposed to be earned.
na inatakiwa kutafutwa.
So integrity is built on diligence
Uadilifu unajengwa katika bidii
and having a constant check of how integral you have been that far.
na kujitazama mara kwa mara kwamba ni kwa kiasi gani nimekuwa mwadilifu.
And so in saying that, it means integrity can be measured.
Kwa hivyo kwa kusema hivyo ina maana kwamba uadilifu unaweza kupimwa.
As an individual, you can measure integrity within yourself.
Kama mtu binafsi unaweza ukapima uadilifu ndani yako.
But also as an individual, you can have people who are accountable for you or mentors who can be there to help you check your integrity levels.
Na pia kama mtu mmoja unaweza kuwa na watu ambao wanakusaidia wewe kutizama viwango vyako vya uadilifu.
So when I go to an individual level of how you can measure integrity in yourself,
Nikienda katika mtu binafsi, jinsi gani unaweza ukapima uadilifu ndani yako,
I would say when all odds are working in your favor, but you know what you're doing is not right, and you're able to escape from that, that is a good measure for you to know if you're integral or not.
pale ambapo kila mambo yanafanya kazi dhidi yako, lakini unajua kabisa kila unalolifanya sio sahihi. Hicho ni kiwango cha kwanza cha kupima uadilifu.
I think a good example is Joseph.
Lakini mfano mzuri ni Yusufu.
I think we all remember the story of Joseph when he was in Potiphar's house.
Wote tunakumbuka habari ya Yusufu alipokuwa katika nyumba ya Potifa.
Now, when Joseph had an opportunity to lie down with the master's wife,
Wakati Yusufu alipokuwa na fursa ya kulala na mke wa mkuu wake,
Potiphar, when Potiphar was not around and everything was in his care,
wakati Potifa hakuwepo na kila kitu kilikuwa chini yake,
he knew completely that all odds were working. For any normal person would see everything is working in their favor.
kwa hali ya kawaida kila jambo lilikuwa lipo katika uelekeo wake yeye kwa uzuri.
And if he decided to go through with what Potiphar's wife was suggesting,
Na kama angeenda sawasawa na mashawishi ya mke wa Potifa,
it means that will tell us of the integrity of Joseph.
hiyo ingetuambia kwa habari ya uadilifu wa Yusufu.
But because Joseph knew inside his heart
Lakini kwa kuwa Yusufu alijua ndani ya moyo wake
what he is having and the beliefs he's having upon his God,
mambo anayoyaamini juu ya Mungu wake,
he stood on the ground of the truth he knows
alisimamia ukweli aliokuwa akiujua
and denied to comprehend without Potiphar's wife was suggesting.
na akakataa kwenda na matakwa ya mke wa Potifa.
And Joseph ran.
Na Yusufu alikimbia.
So that is a good measure of a person with integrity.
Na huo ni mfano mzuri wa mtu mwenye uadilifu.
But let me give a simple illustration of our day-to-day life.
Labda nitoe mfano kwa habari ya maisha yetu ya kila siku.
I think sometimes we take things so lightly.
Wakati mwingine tunachukulia mambo kwa wepesi nafikiri.
You might go to a shop. I'll give an example of, I think it was Thursday.
Nitatoa kwa habari ya mfano, nafikiri ilitokea Jumatano, Alhamis.
Thursday. Yes, I was going to pick my mom.
Nilikuwa naenda kumchukua mama yangu.
So I had parked the car somewhere,
Nilikuwa nimelihifadhi gari sehemu.
and I had to go look for money.
Na nilikwenda kwa ajili ya kutafuta fedha.
So I reached to these people of mobile money,
Hivyo nikafika kwa watu wa mobile money.
and I had so many transactions I needed to do.
Na nilikuwa na miamala mingi sana niliyokuwa nataka kuifanya.
So I withdrew money,
Kwa hivyo nikatoa fedha,
and then I had to pay somebody else with the same money.
lakini pia nikatakiwa kumlipa mtu mwingine kwa fedha ile ile.
But for me to arrive to that mobile money center,
Lakini kwa mimi kufika katika hiyo mobile money,
I took a motorcycle.
nilichukua pikipiki.
And when I arrived there, the person of the mobile money is the one who paid the motorcycle guy.
Na nilipofika hapo, mtu wa mobile money ndo alibidi amlipe mtu wa pikipiki.
So after I did all the transactions I did,
Kwa hivyo nilipofanya miamala yote,
I asked him, can I have the balance?
je, naweza nikafahamu balance?
When he gave me the last balance after all the transactions I did,
Alivyonipa balance ya mwisho baada ya kufanya miamala yote,
he exceeded something like 1,000.
alizidisha kitu kama shilingi 1000.
Then when I was counting, I said, This is not what I was supposed to be given.
Lakini nilipohesabu fedha nikagundua kwamba hichi sicho kiwango nilichotakiwa kupewa.
So I turned back and I asked him, did you really take out the money for the motorcycle?
Nikamgeukia na kumuuliza, je, ulichukua fedha ya mtu wa pikipiki?
On his realization, he forgot to take the money. So I returned the money back to him.
Na hapo ndipo akagundua kwamba hakumpa mtu wa pikipiki fedha, hivyo nikamrudishia fedha ya mtu wa pikipiki.
I believe most of us encounter these kind of situations.
Naamini wengi wetu tunakutana na hali kama hii.
But how you respond to it will tell us how integrity you are.
Lakini nini unafanya kwa habari ya hali ya namna hiyo itatuambia ni kwa kiasi gani unao uadilifu.
It can seem to be something small,
Inaweza kuonekana kwamba ni kitu kidogo,
but as long as integrity is a character built,
lakini kwa kuwa uadilifu ni tabia ambayo umeijenga,
it counts from the very small things we do.
uadilifu unahesabika kutoka katika vitu vidogo sana tunavyofanya.
Every time we choose to do something right, we choose to pursue integrity.
Kila wakati tunapochagua kufanya jambo kwa usahihi, tunachagua kufuata uadilifu.
Every time we choose to do right again, we are growing in integrity.
Kila wakati tunapochagua kufanya kitu kwa usahihi, tunakuwa katika uadilifu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen. So I'll speak also of the cost of integrity.
Nitaelezea pia kwa habari ya gharama za uadilifu.
So because we said integrity is a character that needs to be built and to be grown and to be nurtured,
Kwa kuwa tumesema kwamba uadilifu ni tabia inayotakiwa kukuzwa na kujengwa,
we cannot leave behind the price that we need to pay to have integrity.
hatuwezi kuacha pembeni gharama tunazotakiwa kulipa ili kupata uadilifu.
So among the prices we need to pay for integrity,
Miongoni mwa gharama tunazotakiwa kulipa kwa ajili ya uadilifu
it's sacrifice.
ni kutoa,
Sacrifice.
ni dhabihu.
So when we speak of sacrifice, I can give a simple example of Paul. I think we are all a bit aware of Paul's story.
Tunapozungumzia dhabihu tutaongelea kwa habari ya Paulo. Nafikiri wote tunafahamu habari ya Paulo.
So when you read the book of Acts, it speaks a lot about the move of the Holy Spirit and how Paul did his ministry into impacting and how he reached the Gentiles.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume inaongelea kwa ukubwa kwa habari ya kutembea kwa Roho Mtakatifu na jinsi gani Paulo alitumika kuwafikia watu wa mataifa.
In the journey, when you read, I think it's Acts chapter 21, when Paul was supposed to go back to Jerusalem,
Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 21, wakati Paulo alikuwa anatakiwa kurudi Yerusalemu,
he was told by a person who saw a prophecy
aliambiwa na mtu ambaye alikuwa ameona ufunuo
that if he goes back to Jerusalem,
kwamba kama akirudi Yerusalemu
he will be bound
atafungwa
and he will be persecuted.
na atateswa.
But Paul, knowing all that,
Lakini Paulo kwa kujua yote hayo
he still chose to go to Jerusalem.
bado alichagua kwenda Yerusalemu.
And he chose to go to Jerusalem because he knows he was already willing to suffer for Christ.
Alichagua kwenda Yerusalemu kwa sababu alijua na alikuwa tayari kuteswa kwa ajili ya Kristo,
And he was ready to sacrifice his own life for that.
na alikuwa tayari kuyatoa maisha yake kwa ajili hiyo.
Only a person of integrity will sacrifice even his everything, including his own life, just to pursue a will or something he's supposed to do in his life.
Ni mtu mwenye uadilifu tu ndo atakuwa tayari kutoa hata maisha yake na kila kitu kwa ajili ya kufanya jambo analotakiwa kufanya katika maisha.
Now that is a good example of sacrifice.
Na huo ni mfano mzuri sana wa kujidhabihu.
But there is another example I think we can speak of Jacob and Esau.
Lakini tukazungumzia mfano wa Yakobo na Esau.
That is a very bad way of sacrificing something.
Hiyo ni mfano mbaya sana wa kujidhabihu ama kutoa kitu.
And that is on the part of Esau.
Na hiyo ni katika upande wa Esau.
There was a season when Esau got home hungry from hunting,
Kuna wakati ambao Esau alirudi nyumbani akiwa na njaa kutoka kwenye mawindo,
and he sacrificed
na akatoa
his firstborn right.
akadhabihu uzaliwa wake wa kwanza.
He sacrificed his firstborn right just for an exchange of stew and sweet potatoes.
Akaudhabihu uzaliwa wake wa kwanza kwa ajili ya mchuzi na viazi.
And I think that happens most time in our lives.
Nafikiri hiyo inatokea mara nyingi sana katika maisha yetu.
There are points in life where you are forced to make a choice or sacrifice that will bring great impact to your future.
Kuna nyakati katika maisha ambayo unatakiwa kufanya maamuzi ambayo yataleta mguso mkubwa katika maisha yako,
And we end up making wrong choices.
na tunaishia kufanya maamuzi ambayo sio sahihi.
So another cost is making right choices in life to attain integrity.
Na gharama nyingine ni kufanya maamuzi sahihi katika maisha ili kupata uadilifu.
So for Jacob, that was a win situation.
Hivyo kwa Yakobo hiyo ilikuwa ni hali ambayo sio nzuri.
To Jacob, that was a win situation, something preferable.
Kwa Yakobo hiyo ilikuwa ni hali ya kushinda kwake.
But for Esau, it was a loss for his destiny.
Lakini kwa Esau hiyo ilikuwa ni kupoteza katika future.
I think we all know how Esau ended and how Jacob ended.
Nafikiri sote tunafahamu jinsi gani Esau aliishia na jinsi gani Yakobo aliishia.
So Esau, instead of getting his blessing as a first son,
Esau badala ya kupata baraka zake kama mzaliwa wa kwanza,
it was robbed because he lacked integrity of understanding what choices to make at a point where he was hungry.
alishindwa kwa sababu alishindwa kufahamu uamuzi gani wa kuchukua
When we are hungry.
wakati akiwa na njaa.
And sometimes to most of us as Christians,
Wakati mwingine kwetu sisi Wakristo
we can be hungry maybe for money or success
tunaweza kuwa na njaa pengine ya fedha ama mafanikio
and clearly make wrong choices.
na hakika kufanya uamuzi ambao si sahihi.
But because the Bible says we have a renewed self,
Lakini kwa sababu Biblia inasema kwamba tumefanywa upya,
God is expecting us to move in that new self.
Mungu anatarajia sisi tufanye maamuzi kana kwamba tumefanywa upya.
And if we walk and do things in a direction opposite to the truth of the Word of God,
Na kama tukifanya mambo kinyume na kweli ya Mungu,
we are missing the blessing of God.
tutakosa baraka za Mungu.
So we're called to not compromise just to avoid conflicts or because the other option is easier.
Hivyo tunaitwa kuto kufanya maamuzi sahihi. Hivyo tunaitwa kutoa suluhu ili kufanya mambo yawe rahisi.
Do not compromise to avoid conflict
Usifanye suluhu ili kuepuka hali ngumu ama migogoro,
or thinking doing the other way is an easier way to do.
ama kwa kuwa kufanya ile njia nyingine ndio njia rahisi ya kufanya mambo,
Because doing that
kwa sababu kwa kufanya hivyo
jeopardizes your integrity.
inaharibu uadilifu wako.
And when it jeopardizes your integrity, you are also displaying a different picture from who you really are supposed to be.
Na ukishakuwa umeharibu uadilifu wako, unatoa picha ambayo sio sahihi ya jinsi gani unatakiwa haswa kuwa.
So we are called to remain grounded to the truth of the Word of God.
Hivyo tunaitwa kusimama katika kweli ya Mungu.
Another good example of people who made a sacrifice, I think it's Shadrach, Meshach, and Abednego,
Na mfano mwingine mzuri watu waliofanya dhabihu ni Shadrach, Meshach na Abednego,
who even at the difficult situation where they were told if they are not going to bow to the golden image of the king Nebuchadnezzar,
ambao hata katika hali ngumu ambao waliambiwa kama hawatosujudia sanamu ya mfalme Nebukadnezar
they will be killed and be thrown in the burning furnace.
wangeuawa kwa kutupwa katika moto, tanuru la moto.
But they decided, even with that, they are willing to give their lives for God.
Lakini waliamua kwamba pamoja na hayo yote wapo tayari kuyatoa maisha yao kwa ajili ya Mungu.
And so integrity preserves.
Kwa hivyo uadilifu hutunza.
If we read Psalms 25 verse 21, it talks of how integrity preserves. So whatever you're doing, don't compromise your integrity. Be it at your workplace, be it in your business, do not compromise integrity. Because the way you walk in integrity, God is there to preserve you.
Kwa hivyo chochote unachokifanya usiharibu uadilifu wako, iwe katika kazi ama katika biashara, kwa kuwa chochote utakachokifanya ukiwa mwadilifu, Mungu yupo pale kwa ajili ya kukutunza.
And whenever we think of integrity, let us remember, whatever we do,
Na kila tukifikiria kwa habari ya uadilifu, tukumbuke kwamba kila tunalolifanya,
despite somebody is watching you
pamoja na kwamba mtu fulani anatutazama ama la,
or not watching you,
ama hatutazami,
you have to walk in integrity.
unatakiwa kutembea katika uadilifu,
Because God is calling us to walk in integrity.
kwa sababu Mungu anatuita tutembee katika uadilifu.
Because even if nobody is seeing,
Kwa kuwa hata kama hakuna mtu anayetuona,
your conscience
nafsi yako mwenyewe
is a good witness before yourself and before God.
ni shuhuda mzuri kabla yako wewe na mbele ya Mungu.
And when no one else sees you,
Na hata kama hakuna mtu anayekuona,
if you keep choosing doing the right thing,
ukiendelea kuchagua kufanya kitu sahihi,
you're choosing to walk in the integrity of God.
unachagua kutembea katika uadilifu wa Mungu,
And you're choosing to display a character of a son of God.
na unachagua kuonyesha tabia ya mtoto wa Mungu.
The outside world is very confused.
Ulimwengu unachanganya mno,
And if we as children of God
na sisi kama watoto wa Mungu
walk in the same confusion,
tukitembea katika huo mchanganyo,
there is no difference between us and the non-believers.
Kutakuwa na tofauti kati ya sisi na wasioamini.
And because we are called into the covenant with God,
Na kwa tumeitwa katika agano la Mungu,
let us choose to be grounded in the Word of God
tuchague kusimama katika neno la Mungu
that is giving us the truth that we can walk in.
ambayo inatupa kweli ambayo tunaweza kutembea katika hiyo.
So if we are choosing integrity,
Kwa hivyo kama unachagua uadilifu,
it means we are choosing constant inquiring of God.
hivyo tunachagua kila wakati kutaka kumsikiliza Mungu.
And there is no way you can walk in integrity without the help of the Holy Spirit.
Na hakuna namna unaweza kutembea katika uadilifu bila msaada wa Roho Mtakatifu.
And as we are moving in this season of revival, if inside your heart you know
Na tunapotembea katika wakati huu wa uamsho, kama ndani yako unajua
there is a gap of integrity
kuna kukosekana kwa uadilifu ambapo unatakiwa kujazilizwa,
that needs fixing, God is faithful to fix that.
Mungu ni mwaminifu kurekebisha hapo.
If you walk in the truth of His word
Kama unatembea katika kweli ya neno lake
and ask and pray in regards to the truth of the word of God,
na unamuomba kwa kulinga sawa sawa na neno lake,
God is ready to fill that emptiness
Mungu yupo tayari kujaza huko kupungua
that is bringing an incompleteness in you to walk in integrity.
ambayo inaleta kutokukamilika kwako katika kutembea katika uadilifu.
And we should always remember, if we are choosing integrity,
Na siku zote tukumbuke kwamba kama tukichagua uadilifu,
we're choosing to walk out of selfishness.
tunachagua kutembea nje ya maslahi binafsi.
Because if somebody is integral,
Kwa kuwa hivyo kama mtu yupo na uadilifu,
there is no way he will put his own self-gains over what is right.
hakuna namna ataweka maslahi yake binafsi dhidi ya kufanya kitu kilicho sahihi.
So as we are integral people,
Kwa kuwa na tunavyozidi kuwa watu waadilifu,
we should remember where we're coming from.
lazima tukumbuke kule tunapotokea.
Let us remember we came into this world empty-handed,
Lazima tukumbuke kwamba tulikuja katika ulimwengu tukiwa hatuna kitu.
and everything that will be given and will be rewarded to steward in this life,
Na kila kitu tunachokifanya kitakuwa na ujira katika maisha haya.
whatever we are given
Kila tunachopewa
to steward in this life
kwa ajili ya kukitunza katika maisha haya
should help us go to where we are supposed to go.
ni lazima kitusaidie sisi kwenda kule tunapotakiwa kwenda.
Let us not miss the point of where we're heading
Tusikose kufahamu wapi tunapotakiwa kwenda
just because of hunger
kwa sababu tu ya njaa,
or just because of a need,
kwa sababu tu ya uhitaji,
and sacrifice the true nature of God in us
na kudhabihu ile halisi ya Mungu ndani yetu,
na kutelekeza that truthness of God
na kutelekeza ile hali ukweli wa Mungu ndani yetu katika kutembea katika uadilifu.
to walk in integrity. So a person with integrity is a person who knows where they're going, person who has a vision.
Mtu mwenye uadilifu ni mtu anayefahamu wapi anakwenda.
But if you don't know where you're going, you can keep making wrong choices
Lakini kama ufahamu wapi unakwenda, utaendelea kufanya machaguo yasiyo sahihi
which will deviate you from your destiny.
ambayo yatakuondoa kutoka katika hatima yako.
But if we are choosing to walk with God and have a life that is fulfilled,
Lakini kama unachagua kutembea na Mungu na kuwa na maisha yaliyokamilika,
we should walk in integrity.
ni lazima tutembee katika uadilifu.
Can we have a reading from 2 Corinthians
Tusome kutoka Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18.
4 verse 18?
So we fix our eyes not on what is seen, but on what is unseen. Since what is seen is temporary, but what is unseen is eternal.
So we should seek the things that are unseen,
Kwa hivyo tutafute mambo ambayo hayaonekani,
because those are the things that are internal.
kwa sababu hayo ndiyo mambo ya umilele.
Let's not be like non-believers, people who don't know God,
Tusiwe kama watu wasioamini, watu wasiomfahamu Mungu,
who scramble for every opportunity
ambao wanapambana kwa ajili ya kila nafasi,
just to pervert the truth and justice.
kwa ajili ya kuepuka ukweli na haki.
Yes, as a believers and as children of God,
Kama watu waamini na watoto wa Mungu,
we are called to walk in integrity.
tumeitwa kutembea katika uadilifu.
James 1:17 says, every good gift and every perfect gift is from above, coming down from the Father of lights, with whom there is no variation or shadow due to change. Of his own will, he brought us forth by the word of truth, that we should be a kind of first fruits of his creatures.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17 inasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
So because we are like the first fruits of God for this creation to bring about a change.
Kwa kuwa tu kama limbuko la Mungu kwa uumbaji wake,
God is expecting us to walk in wholeness that is coming from the truth of His word.
Mungu anatarajia tutembee katika utakatifu unaotoka katika neno lake.
When God brought us to this world,
Mungu alipotuleta katika ulimwengu huu, alitupa malengo,
He gave us targets. And those targets are to represent Him.
na malengo hayo ni kumwakilisha yeye.
And if we are representing Him,
Na kama tunamwakilisha yeye,
means we need to walk in integrity.
hivyo inamaanisha tunatakiwa tutembee katika uadilifu.
We need to be intentional in seeking integrity,
Tunatakiwa tuamue kutafuta uadilifu,
even if it means costing our lives.
hata kama inamaanisha kuyagharimu maisha yetu,
Even if it means losing some things that seem valuable to you.
hata kama inamaanisha kupoteza baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana vya thamani kwako,
But you're sure you're walking in integrity.
lakini hakikisha unatembea katika uadilifu.
God is going to preserve you.
Mungu atakwenda kukutunza.
Can we have a reading lastly from Romans 8:18 to 19?
Tusome kutoka Warumi 8 mstari wa 18 mpaka wa 19. I consider that our present sufferings are not worth comparing with the glory that will be revealed in us.
To 19.
For the creation waits in eager expectation for the children of God to be revealed.
The creation awaits eagerly for the children of God to be revealed.
Uumbaji unasubiri kwa hamu kwa watoto wa Mungu kufunuliwa.
And we are the children of God.
Na sisi ndio watoto wa Mungu.
And for creation to see that revelation of the children of God
Na kwa uumbaji kuona kufunuliwa huko kwa watoto wa Mungu,
means we should walk as people who are set apart.
lazima tutembee kama watu waliotengwa.
We should walk as people who know God.
Lazima tutembee kama watu wanaomfahamu Mungu.
We should walk in integrity.
Lazima tutembee katika uadilifu.
This is something we need to keep growing in.
Hiki ni kitu ambacho tunatakiwa tuendelee kukua katika hicho.
We are supposed to keep training our minds
Lazima tuendelee kuzifundisha fahamu zetu
and feed our hearts with the right truth.
na kuijaza mioyo yetu na kweli sahihi.
And if we choose to walk in integrity, we're choosing to walk with the Holy Spirit.
Na kama tukiamua kutembea katika uadilifu, tunachagua kutembea na Roho Mtakatifu.
We're choosing to walk in the fullness of life of what God is calling us to do.
Tunachagua kutembea katika ukamilifu wa maisha ambayo Mungu anatuita kuyafanya.
So let us all make a decision
Hivyo kwa pamoja tufanye uamuzi kutembea katika uadilifu.
to walk in integrity. If some of us are lacking in areas of integrity
Kama baadhi yetu tunakosa katika maeneo ya uadilifu na tunatakiwa kutizama,
and we need some checks, we need some checks and balance every now and then,
tunatakiwa kutizama na kusahihisha hapa na pale kila wakati.
get somebody to be your accountable person or your mentor.
Tafuta mtu ambaye atakuwa akikutizama na kukuongoza.
But you yourself also as an individual, give yourself time to evaluate yourself.
Lakini wewe peke yako binafsi chukua muda na kujitizama mwenyewe.
God bless you.